Maandalizi ya awamu ya pili ya upandaji miche ya miwa katika shamba la Bagamoyo mkoani Pwani yameanza, huku zoezi la kuandaa miundombinu kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha sukari likizidi kushika kasi. Rehema Salim amefika katika shamba hilo la miche ya miwa.
Ni miezi 5 hii imepita sasa ambapo miwa hii imepandikizwa katika shamba hili la Makurunge hapa Bagamoyo, na kama unavyoona hapa, huku kuna mbegu aina tofauti na huku kuna mbegu aina tofauti. Kinachofuata hapa, wanaitathmini ukuaji wa miwa hii kabla haijakatwa mbegu hizi kupelekwa katika shamba lingine.
Now you are seeing the crop. It is 4 months 20 days old.
Sasa hivi tunaona mazao yanakuwa ni kama miezi 4 na siku 20 hivi.
Earlier, we have seen this variety is R579.
Tuseme miezi 5 sasa.
It was planted on 17th, it's 23rd February 2018.
Tunaona aina mbalimbali za mbegu. Kawaida unapoona ukuaji wa sukari wa aina hii, ujue ardhi hii ni nzuri.
Now it is about 4 months old. Normally in the sugar cane, when you see the growth, the first node formation start.
Kama hapa ni miezi 3 tu, pingili zinakuwa na kila mwezi unapata pingili 4.
If you count here, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ukihesabu hapa utaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 12.
it is 1, 12. Means it is 12 into node on an average.
Inaonyesha imekuwa utafikiri miezi 6.
So if you divide by 4, it is 4 months. This we are telling favorable condition of Bagamoyo.
Hii ni ishara ya rutuba katika udongo huu wa Bagamoyo.
Bagamoyo has got a high daylight period.
Haya mazao ya miwa yanahitaji jua, mvua na mbolea ili yakue, na hapa yanakuwa vizuri kupita kitu chochote.
Intensity of solar radiation is more. The sugarcane is the grass crop. This crop requires more sunlight.
Miche hiyo iliyostawi vizuri huhitaji kupata maji, na hivyo utaratibu wa umwagiliaji wa matone bado ukiendelea, huku likiandaliwa eneo maalum kwa ajili ya kuanza kupandikiza awamu nyingine ya miche hiyo.
Kazi yangu mimi hapa ni kusafisha drip line na kumwagilia maji pamoja na mbolea. Miwa yetu ndo kama hivi inaendelea vizuri.
Sasa hivi tunatayarisha hili shamba kubwa ambalo tunaanza nalo, na mpango wetu tunaenda kwenye hekta 200, lakini hizi hapa tunaanza nazo ni 50, alafu baadaye kule tena kuna 150, jumla zitakuwa kwa 2000 kwa msimu huu huu. Kama jinsi mlivyoona kule mbegu ile ishakuwa pale, inatakiwa kwenye mwezi ujao pale tunaanza kufanyaje? Tunaanza kuitoa pale, kukata na kuipeleka mashambani mnakupanda.
Niko bado katika eneo la Makurunge, lakini sasa niko upande ambapo kiwanda cha kuzalisha sukari kitajengwa. Tayari kama unavyoona miundombinu hii imeshaanza kutengenezwa, barabara za kuelekea katika kiwanda hiki zimeshaanza kutengenezwa, na kiwanda hiki kitaanza kuzalisha sukari ifikapo mwaka 2020.
This road which we are seeing now is the pipeline road. It's about 21 kilometers from Gama river.
Barabara hii unayoiona sasa hivi litapita bomba la maji kutoka mtoni.
From Gama, we are pumping water through common reservoir.
Hapa ni kama kilomita 21.
It is about a 6 kilometer location in Makani.
Tunachukua maji na hivyo kwanza tunafanya hatua za awali za kuandaa barabara na kuangalia udongo ukoje, na ndipo tutaendelea.
From Makani, the water line is coming to various pump stations because the whole area is divided into various blocks, about 5 blocks, each block of 400 hectares. So it is 2000 hectare area.
Baada ya kukamilika kwa miundombinu, ujenzi utaanza wa kiwanda, na ifikapo mwaka 2020 uzalishaji wa sukari utaanza. Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.